Assalamu alaikum na habari za wakati huu kwa wewe ambao unatusikiliza na kututazama ndani ya The Heart of Zanzibar News, chaneli yetu hii ambayo inapatikana Instagram, YouTube, TikTok lakini pia Facebook. Kwa siku ya leo nipo Mariam hapa, lakini nipo na mwenzangu hapa ambaye yeye ni Monnah, na tupo hapa kuweza kuzungumzia yale mengi kuhusiana na jamii yetu, uchumi pamoja na mambo mengine katika jamii yetu. Kwa siku ya leo tupo na mada yetu hapa ambayo ni kuhusiana na chuo. Kwa hiyo kwa wale wanachuo, kwa wale wazazi ambao tunatarajia kupeleka watoto wetu chuoni, lakini kwa wale ambao tunatarajia sasa kwenda mavyuoni na kwa wale ambao tayari tupo vyuoni. Kwa hiyo tusikilizane vizuri hapo, kwa sababu tupo na mengi ambayo tunatamani kuyazungumza kuhusiana na maisha halisi ya chuo, na ukizingatia Mwanaidi, si wenyewe tulikuwa wanachuo.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo chochote ambacho tutakiongea ina maana ni uhalisia, hatujahadisiwa wala si maneno kutoka kwa mtu wala nini. Si wenyewe tulikuwa wanachuo. Kwa hiyo tunatamani kuzungumza na wanachuo wenzetu, tunatamani kuzungumza na wazazi wetu, tunatamani kuzungumza na dada zetu, wadogo zetu, kaka zetu na watu wengine pia ambao wenyewe labda mzazi anatarajia kumpeleka mtoto chuo au labda mwanachuo mwenyewe yupo pale chuo. Kwa hiyo tunatamani na sisi tushare kile ambacho tunacho sisi, tushare na nyie ili tupate maisha mengine yaweze kuendelea, unaona.
Mwangaza.
Kwa hiyo Mwanaidi yeye hapa pia alikuwa mwanachuo na anaweza akazungumza chochote kitu kuhusiana na uhalisia sasa wa maisha ya chuo. Ashakuwa mwanachuo, ashakuwa mwana hostel, kama ana hostel wengine, anaweza akazungumza. Karibu.
Asante sana Bi Mariam. Mimi bwana, mimi nishakuwa mwanachuo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikizungumzia maisha ya chuo, maisha ya chuo bwana ni mazuri sana na ni mabaya sana kwa upande mwingine ukiwa huyaelewi maisha ya chuo na ikiwa umeyapuuzia yale ambayo umeambiwa kutoka nyumbani kwenu. Maana kuna mwingine huko anaambiwa huko hivyo nyumbani kwao vitu, anajiona yeye ndo ameshakuwa, yeye sijui ndo nani, yeye ndo nani. Ukiyapuuza yale unaohusiwa kutoka nyumbani kwenu. Kwa ujumla nikisema faida za chuo, faida za chuo ziko nyingi. Kwanza kabisa, chuo ni sehemu ambayo unaweza ukajifunza mambo mbali mbali ukiachana na fani uliochagua.
Ukiachana na ile fani uliofuata pale chuo,
Maana unakuta kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia wewe ukitoka pale ukiwa unaendelea kusubiria labda ajira.
Unakuta umeenda kusomea ualimu lakini ukafanya kitu kingine cha ziada. Sio kwamba kwa sababu umeenda kusomea kitu hiki ufanyie kazi hicho hicho. Inawezekana umefika pale ukapata knowledge nyingine, kwa hiyo unakuwa ndio unaifanyia kazi tena, au maarifa yale uliyosomea akakufanya ufanye kama ni biashara au kitu kingine, kwa sababu sio kwamba wote wanaosomea vyuoni, labda mtu kaenda chuo labda kusoma uandishi wa habari kama hivyo, lakini sio kwamba wote wanaenda kuwa waandishi wa habari huko duniani.
Hasa.
Wengine wanaenda kuwa wanajitegemea waandishi wa habari, wengine wanaenda kuwa maproducer huko ama vitu mbalimbali, wengine wanaenda kuwa wafanyabiashara. Yani kwa sababu ile inakuwa kama ni sehemu ya kutanua akili yako, kama sehemu ambayo umetoka stage ya udogo ile, sasa unaelekea utu uzima.
Ni kweli, na tukiangalia wengi ambao wamepitia chuo, kutokana na maisha ya chuo yanakukuza kiakili na yanakukuza kifikra.
Umeona? Hata maisha yao kidogo yanakuwa opposite kidogo na wale wenzetu walioishia la saba, form 2. Yani inakuwa kidogo
Tena hususan ukiwa unakaa hostel. Unajua ukiwa unakaa hostel akili inakuwa na yani inakuwa sana kwa sababu huna mzazi, huna dada, huna baba anayekuangalia kwa pale vile.
hapo. Inakuwa. Japokuwa maisha ya hosteli kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa huwaga yana affect sana, yani yanaharibu sana hasa kwa upande wa wadada. Lakini kwa wale wenye target zao inakuwa ni kuna namna lazima akili itatanuka hivi.
Kabisa. Kwa sababu ukijua pale chuo umeenda kufuata nini na kufanya nini, lazima akili ikukue. Kwa sababu unajua kabisa hapa niko peke yangu, wazazi wangu wako huko ndo wananitegemea, nimalize shule, nimalize chuo hapa, nikafanye hivi na hivi.
Labda natakiwa nile, natakiwa nisome. Ni kweli.
Kwa hiyo natakiwa nijitegemee binafsi na bado nyumbani wananingojea.
Wanakutegemea pia.
Kwa hiyo akili lazima itanuke kwa kufikiria vitu vikubwa na vijavyo.
Lazima.
Tukija katika changamoto bwana, changamoto ni nyingi, na tukianza kuzungumzia kuhusiana na changamoto ya wale ambao wanafata mikumbo chuoni. Chuoni wapo, sio shuleni tu. Yaani sio shule za misingi wala sekondari, hata chuo wapo wale ambao wanafata mikumbo. Kwa sababu huyu kasema, na wale wanaofuata mikumbo unakuta wale waliochaguliwa fani Ameenda tu. Ada ya mzazi ikapotea huko shuleni.
Ukiachana na kuchaguliwa fani, sometime naona kama inakuwa akili ya mtu.
Akili ya mtu.
Akili ya mtu. Yaani unajua kuna watu akili zao yani zipo yani kwamba automatic kwa kubadilishwa na mtu mwingine. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akaishi kutokana na mazingira ya mtu mwingine.
Mhm.
Yaani namaanisha hata kama kwa mfano mimi nijisemee labda mimi binafsi. Mimi hata kama nimkute mtu ana tabia chafu kiasi gani, naweza nikaishi naye na nisifanyeje? Nisibadilike. Umeona?
Mhm.
Kutokana na kwamba unaishi naye yani the way yale na yale mazingira yake. Sio kwamba kwa sababu amefanya hiki basi na wewe ufanye hiki, yani kama kunakuwa kama na mchuano hiyo. Kule chuoni inakuwa ipo. Ameona mwenzake, ah, huyu anapendeza kila siku, anapendezwa sana, anapendezwa na fulani, umeona?
Mhm.
Kuona anatafuta wa kwake ili apate, ndio maana sasa inatokea yani ile yani wadada wengi wanakuwa kama affected na kitu hicho, umeona?
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndo hapo kwenye mikumbo hapo kwamba mtu akili zake binafsi.
Kwenye kufuata mkumbo. Yaani wewe umeona hivi, wewe twende huku, unaenda. Wewe tufanye hivi, unafanya. Unashindwa kuangalia chako ni kipi.
Unashindwa kuangalia chako ni kipi.
Wewe pale chuo umefuata nini? Wewe ukiambiwa twende huku unaenda.
Ni kweli kabisa.
Fanya hivi unafanya. Unashindwa kujichagulia maamuzi yako binafsi ambayo yatakujenga wewe kama wewe. Unaangalia maamuzi ya mwenzio. Hiyo sio vizuri. Na kama kweli wewe ni una hizo tabia, unatakiwa uziache kwa sababu hazitakufikisha popote. Maana mwisho wa siku mlango ulioingilia chuoni na ndo utakaotokea, na ulikuja peke yako, uende na mzazi wako au na nani wako, utarudi ukiwa peke yako, wala hutoondoka na mwenzako huyo ambaye unamfuata.
Amekuleta labda.
Mhm.
Lakini changamoto nyingine mimi Mwanaidi ninayoona huku kukata tamaa. Unajua maisha ya chuo ni maisha ambayo unapitia changamoto nyingi, tena tofauti tofauti, tena hususan kwa watoto wa kike. Inakuwa ni vikwazo mbalimbali unakutana navyo, changamoto nyingi nyingi unakutana nazo. Unaweza ukawa umeanza vizuri, mwisho wa siku ile ya kukulipia ada ukamkosa. Unaweza ukawa labda ukakutwa tu na janga fulani hivi ambalo moja kwa moja ukakata tamaa. Mimi naona hii sometimes si sahihi, kwa sababu unatakiwa yani uwe na ule moyo wa kujua kwamba nataka nini. Umeona? Ukishajua kwamba hapa nataka niwe mwalimu. Umeona? Kwa hiyo hii fani nakomaa nayo kwa lolote lile. Tena hasa kwa vyuo vyetu hivi vya kati au hata hivi vyuo vikuu.
Mhm.
Unaweza ukawa unasoma alafu huku unajifanyia biashara yako. Umeona?
Mhm.
Ili uweze kukwepa zile changamoto ndogo ndogo, kwa sababu huwezi tu ukakaa hivi baba akulipia ada, akutumie, yani akupe pocket money, akupe sijui, yani kila kitu kila kitu kila kitu kila kitu, inakuwa ni vigumu, umeona? Kwa hiyo ndo unakuta ile, unajua kuna sio wazazi wote kwamba anaweza akafanya hivyo kwa watoto.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo unakuta ile mtu hanitumii ada kwa wakati, hanitumii hela, sijui ni nini, sijui nini nini, sijui kitu gani, yani vitu kibao, unakuta kusoma kwenyewe bwana mimi sitaki tena. Umeona?
Mhm.
Anakuwa unakata tamaa. Si jambo zuri jamani kwa wenzetu hasa wale wanaoelekea chuo. Umeona? Si jambo zuri.
Kabisa.
Ukishafika chuo jitegemee.
Mhm.
Umeona? Wewe unawasiliana na wazazi fresh, unatumiwa ada vizuri, lakini jaribu. Yaani jaribu ile kujitegemea kwamba sasa hapa nipo chuo, umeona? Chuo naingia saa 2:30 natoka saa 8:30. Hiyo saa 8:30 japo mpaka saa 10 nifanye kitu gani? Au ile nikiwa mle mle chuo nifanye kitu gani ambacho kitaniingilizia 200?
Mhm. Mhm.
Umeona? Ili na wewe sasa uwe na ile 100 yako ya akiba. Hata kama kukatokea kuna rambirambi inatakiwa, basi uwe na hela mkononi.
Kabisa. Mhm.
Ikatokea kuna tatizo uwe na nini? Alafu sasa hiyo ndio inaepusha sasa ile kukata tamaa. Kwa sababu unajitegemea, yani unakuwa kama yani tayari unapata ile nature ya maisha yako kwamba da, yani hapa nasoma chuo lakini nafanya biashara yangu hii, mimi naona niendeleze tu biashara zangu ziwe biashara kubwa huku nasoma chuo, mwisho wa siku maisha yanaenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo naona hiyo changamoto hiyo pia kukata tamaa ipo.
Na inawakuta wengi
Na inawakuta wengi. Yaani mimi naweza nikasema sana wadada. Kwa sababu hata ukiangalia labda naweza nikajitolea mfano mimi kwenye soma soma zangu, zipo changamoto ambazo zinakukuta mpaka mwenyewe unasema ah, hapa naona basi.
kabisa. Na hizo changamoto zenyewe zinaweza kukupelekea hadi ukaingia katika vishawishi ambavyo sivyo.
Ya vishawishi ambavyo sivyo, unajikuta umeingia sehemu nyingine.
Yaani ukajikuta umeingia katika vishawishi ambavyo vikaja kukukosti baadaye. Mhm.
Kwa sababu unapokuwa intake pale, makontena mapya yameingia.
Mhm. Mhm.
Umeona? Kwa ndo pale mtu anakuja. Yaani sasa ndo kama pale sasa unajua unapoingia intake unakuwa moto moto hivi eh.
Kabisa.
Kwa sababu kwanza hujui chuo nini, hujui kwamba unaenda kukutana na kitu gani.
Mhm.
Mimi kipindi hicho naambiwa naenda kusomea uandishi wa habari, basi najua naenda kukutana na makompyuta chumba kizima.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo unakuwa na ule moto moto fulani hivi.
Eh.
Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukakutana Na kishawishi chochote ukakibeba, usipokuwa tuna, ndio maana mwalimu wetu sisi alikuwa anasema unapoingia form 1 unakuwa na 1.
Mhm.
Lakini zewe siku zinavyozidi kwenda unatengeneza zero yako peke yako.
Peke yako.
Umeona? Sasa as well as chuo hivyo hivyo.
Ni kweli.
Unaingia na daraja yako zuri, alafu baadaye unaivunja peke yako, kwa sababu vile utakavyoingia ni tofauti na ulivyokuwa mwanzo.
Mhm.
Unaishi hivi, mwisho wa siku umekutana na changamoto hizi, umekutana na marafiki hawa, umekutana na malecturer wa design hii, walimu wa yani inakuwa tofauti, ndio ile kukata tamaa inakuja, ndo changamoto nyingine hizo zinakuja. Alafu pia kwa wanaoishi hostel sasa.
Mhm.
Unajua hostel kuna changamoto bwana, yote 9, 10.
No.
Hostel kuna changamoto.
Kabisa.
Mwana ndio ushakuishi hostel?
Nimewahi.
Hebu tuambie kidogo, maana mimi hostel sijakaa mwenzako.
Hostel, kwanza changamoto ya hostel kwanza, ukiachana na yote, kuna kauwizi, unakuta wizi.
Wizi sasa. Umefungasha zako mabegi we.
Mome, mabegi we.
Umeweka zako, unajua kama kule nako kuna matroni.
Ehe.
Kumbe kule hamna matroni, wewe ukifika vishaja kuliwa vyote.
Ukifika sasa umeweka shwa, umeshindwa kupangilia vitu vyako vizuri, unajikuta sasa wewe ndo sister du, wewe ndo brother man. Ukiweka sasa vitu vyako pale, nenda rudi, puyangisha miguu, ukirudi unakuta havipo, unaanza kulia.
Havipo. Wizi hosteli.
Yaani wizi. Na sio kwamba ni chuo kimoja, vyuo vingi.
Hii ni takriban vyuo vingi, kwa sababu unajua haiwezekani kwamba darasa zima akose mwizi.
Mhm.
Sasa pale hostel haiwezekani kwamba hostel nzima akose mtu mwenye ule mkono mrefu.
Unakuta mwenzako wewe sijui hakuna nini, hana hichi hana hichi, alafu umekuja mpya mpya. Alafu kingine hostel. Hostel unajua kule huwa hupangiwi maisha, unajipangia peke yako.
Ni kweli kabisa. Peke yako. Yaani unatakiwa sasa usimame wewe.
Mimi natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, niwe hivi, natakiwa muda huu niwe nafanya hivi, nafanya hivi, yaani unajipangilia peke yako. Kwa hiyo katika ule muda ambao umeenda hostel, ukishindwa kuutumia vizuri na kuupangilia muda wako vizuri, unajikuta umeenda na maji na utapoteza kikubwa sana.
Na umepoteza.
Kwa hiyo unatakiwa umekaa zako hostel, ndio nasema ni sehemu pa kupumzikia, lakini ukiwa unapumzika kule vile, fikiria, ndio nimepumzika hapa, nini nifanye? Yaani unakuwa na wale mawazo chanya ambayo yatakuinua wewe kipindi ambapo utakuwa pale chuoni mpaka utakapomaliza.
Lakini wewe kwa ulivyokaa hostel, unafikiri maisha ya hostel ni mazuri au labda sio mazuri, au unashaurije wewe?
Maisha ya hostel ni mazuri. Na sema hivyo kwa nini? Kwa sababu yanakufunza wewe kujitegemea kuliko kwenda kukaa kwa mzazi. Uona amka kila siku kwa mzazi, umelala kwa mzazi, unaamkia kwa mzazi, unafanya kila kitu kwa mzazi. Wewe hata akikupa hela leo na kesho kutwa ukaenda ukaidondosha pale, huwezi ukajua uchungu wa ile hela na huwezi ukajua thamani ya ile hela.
Huwezi ukajua. Huwezi.
Lakini ukikaa pale vile hostel, chumvi kikuishia, chakula kikikuishia, maji ya kunywa kakuishia, lazima utaelewa uchungu na thamani ya buku.
Lakini mimi kingine ambacho napenda kujazilishia hapa, kule hostel kule, kwa sasa kwa wale wenzetu ambao wanaelekea kwenda chuo sasa, tukaache yale maisha ya kuiga.
Mhm.
Unajua kule tunaenda kukutana na watu tofauti tofauti.
Mhm.
Umeona? Yaani kama mtu unaambiwa, mwanangu unaenda chuo, lakini kule utakutana na watu tofauti tofauti, ndio chuo sasa.
Ndio chuo.
Kule hostel utakutana na mtu ambaye amezoea maisha yake ya kistaa, maisha yake mwingine ya kimaskini, mwingine maisha yake ya hivi.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta huyu maisha yake hapo hivi, maisha yake mwingine maisha yake mazuri, mwingine maisha yake ameenda pale kusoma, umeona?
Mhm.
Kwa hiyo wewe unatakiwa unapofika pale, yani jaribu kufocus na kile ambacho kimekupeleka.
Unakuta watu wengine kafika kule vile, tukizungumza maisha ya kuiga, amefika kule vile anamkuta Lucas.
Ehe.
Lucas mwenzake ametokea kwenye familia hilo la kitajiri, hela anazijua kuanzia utotoni.
Wewe mwenzangu kidumu na fagio.
Wewe umetokea hapo kidumu na fagio, hela kwenu kulala pangu pakavu.
Hamna.
Kwa hiyo ndio hivyo unakuta sasa ukifika kule unasema maisha ya Lucas mazuri haya, nataka niwe kama vile.
Oh, ndio yale sasa.
Ndio vale unaanza kuiga sasa, ili uwe kama yeye utafanya kila mbinu.
Unajua kabisa, ehe, kuiga sasa. Vile vile
Ukitokea ushawishi huu utafanya ili ufanyaje uweze kuwa kama yeye.
uweze kuwa kama yeye sasa.
Ndio wizi unapotokea hapo. Utakwenda huko hivyo, umeenda kuiba viela vya watu, umeenda kuiba vinguo vya mtu ili ufanane na nani?
Si mtu anashikwa na zile tamaa kwamba ngoja. Na
Na yeye. Badala wewe uende ufanye kile ambacho kimekupeleka chuo, unaenda kuiga, kuangalia maisha ya watu yakoje, yanafananiaje, na mimi naweza nikawa kama huyu. Kama huna hela tulia.
kwa hiyo jamani, kwa mimi Mi nasema unapofika kule, kama utafanikiwa kuwa hosteli au labda utatafutiwa chumba au labda kivyovyote vile ambavyo utaishi pale chuo, kama utakuwa unaenda kwenda kwenu na kurudi ile, au utakaa hosteli au vipi, jaribu kufocus na kile ambacho kimekupeleka, jaribu kufanya kile ambacho kimekupeleka, jaribu kujua wapi unakotoka.
Mm.
Umeona? Alafu vuta ile picha kwamba mi nataka nifike sehemu fulani. Mi nahisi hapo mtu unaweza ukafanikiwa. Kwa sababu ukiwa na ile lengo kwamba hapa hivi nasoma ndio, lakini nataka mwisho wa siku nikishasoma nifanye 1 2 3.
Ukianza kusema unataka ufike sehemu fulani.
Umeona? Kwa hiyo ukiwa unafikiria kule ulikotoka, ukiwa unafikiria mimi na mamangu tumehangaika sana, kila siku tunachoma mikate ili nipate ada. Hem, ngoja nisubutu sasa ili ile kujaribu nifikie yale malengo yangu ili kesho mamangu naye atoke kwenye ule moto.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mtu kidogo unakuwa na ile attention ya kusema ngoja nifanye. Lakini ile ukafika kwanza ndo yani unaenda tu ili umridhishe baba au umridhishe mama au yani ile tu watu wajue kama Mariam naye huwaga anasoma chuo, ile inakuwa sio nzuri. Mimi naona bora mtu kama huna ile ya kusema, huna ile idea kwanza kichwani kwamba niende chuo, acha.
Kabisa.
Fanya kitu kingine kuliko uende alafu kama kwenda au inakuwa matumizi mabaya ya hela. Unajua wazazi wetu wanatafuta hela kwa shida sana eh.
Kabisa.
Alafu sasa mtu anafika kule anaanza kufanya mambo ya ovyo, ndo yale semester ya pili ana mimba. Akishabeba mimba tena mzigo kwa nani?
Kwa mzazi.
Kwa wazazi. Kwa sababu kama ni mimba pale chuo, hamna mwanachuo ambaye ana mpango wa kumoa mwanachuo mwenzake pale pale chuo. Alafu kontena jipya bwana.
Kabisa. Ndo hapo.
Wanaume nao sometimes wana akili zao. Haiwezekani tu mtu amemuona tu semester ya kwanza alafu ampe mimba alafu amuoe hapo. Na yeye masomo yake. Yeye mwenyewe anamtegemea baba amnunulie mswaki, amnunulie dawa mswaki, amnunulie Panadol, amnunulie kila kitu.
Atafanyaje?
Leo hii wewe naye umbebeshe mzigo tena wewe na mtoto wako.
Kabisa.
Yaani sasa hapo ndo zile kiri wazazi wetu nahisi wazidi kushika mkono wale watoto walioko chuo. Yaani usimwache sasa sana mtoto ukasema yupo zake chuo bwana, atajua mwenyewe huko, atajitafutia ashakuwa. Mimi nahisi inakuwa sio sahihi kwa sababu unajua mzazi anapokuambia kitu kuna namna yani una mama kasema, umeona?
Inauma.
Mzazi anakupigia simu, upo kwenye mitihani sasa hivi, jitahidi mwanangu, sio kasapu, sio kitu gani, sio kitu gani, fanya 1 2 3. Yani anakuwa anakupa ule moyo, umeona? Hata kama pembeni kunakuwa kuna watu wakwambia huwezi chochote bwana, wewe rudi ukalime. Umeona? Lakini mamako anakupigia simu anakuambia usijali mwanangu, unaweza. Umeona? Kwa unakuwa na ile hadi mama kanisifu. Yani unakuwa kama na ile motisha. Kwa mimi naona wazazi wazidi kuwashika mkono wale wenzetu ambao wapo chuo. Umeona? Wazidi kuwa nao bega kwa bega, hata kama upo mbali, upo Arusha, upo Dar es Salaam, mshike mtoto wako mkono, yani awe na ile appetite ya kwamba nasomea kitu fulani, lakini wazazi wangu nao wanafanyaje? Wanakipenda hata kama wamesomea zile. Kwa mfano mimi nilipoenda chuo, mamangu alikuwa na fani yake, babangu alikuwa na fani yake. Umeona? Lakini baada ya mimi sasa kufanya uchaguzi kwamba nataka nisome fani fulani, wote wakawa pamoja na mimi. Umeona? Kwa hiyo inapaswa kuwa hivyo, sio nilimwambiaga akashone, sasa hivi kaenda zake huko anajifanya asomee udaktari, acha asome.
Acha asome.
Umeona? Au labda mtoto amefika kule chuo, mpigiwa simu, mwanao amefika huko chuo kabadilika, kabadilika hatari, achana naye. Na unasema achana naye. Unampigia simu, unampa moyo vizuri, unamwambia mama acha au baba acha, anakuwa inaeleweka. Kwa hiyo mimi nafikiri hapo ndo mwisho au tamati kwa kipindi chetu kwa siku ya leo, kwa sababu tukisema tuyamalize, kusema kweli itakuwa ni uongo. Mambo ni mengi sana ya kuzungumza na tunao mengi sana ambao yani tunatamani uzungumze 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 tu, lakini ndo muda nao sio rafiki.
Ya kutoke yote.
Kwa hiyo nahisi kwa siku ya leo tuishie hapo, tuwakaribishe tu kwenye chaneli yetu hii, mzidi kutu subscribe, mzidi kutu share, mzidi kutu like, mtudondoshe makopa kopa pale ya kutosha, na sisi tuweze kupata moyo wa kufanya sasa kile ambacho na sisi tunatamani kukifanya.
Asanteni sana na kwaherini, tunawapenda sana.